Unapata Mkenya anatembea akiongea kwa barabara, hana kazi. Mkenya hajakula hata kukunywa tu chai. Wewe hata hujakunywa chai kwanza uko na shida. Unapata mwenye anasupport William Samoei Ruto anavaa kiatu moja kutoka January to January, kiatu imelemaa hivi. Kiatu imelemaa hivi. Unapata mwenye anasupport William Samoei Ruto amevaa longi, huku ni black, huku ni white. Hatuoni mtu ako kwa serikali. Hata mimi mwenyewe niko opposition na mshinda. Ona kiatu yangu inaweza mlipia rent hii open. Hii open. Hii inaweza lipia mtu wa serikali rent hii. Hii ni rent hapa chini. Kwa nyumba ya mwenye mtu natembea amefanya kazi.
Nyumba ya mabati.
Natembea hii natembea. Hii natembea.
Eh?
Hii natembea.
Yeye ndiye alikubaia.
Nataka niwaambie kitu moja ndugu yangu. Mkitaka umaskini iishe hapa Kenya, William Samoei Ruto,
Order members hapo nyuma.
Mudavadi, Wetangula, ule jamaa minyororo, Raila Amolo Odinga, hao watu waende nyumbani wapumzike. Na mimi nataka niwaambie round tuko na kazi rahisi. Unajua kwa sababu tuko na kazi rahisi. Unaona watu waliungana 207, si walishindwa. Si walishindwa. Na unajua round hii Raila tukishinda hao watu, Raila hata sitoke huko. Wacha Raila akae tu huko. Ndio tunyorosha watu mzuri. Unajua Raila, mimi tunapendea Raila. Tukishamshinda tu hivi, Raila ataambia Ruto, Kenya ni kubwa kushinda sisi. Kenya ni kubwa kushinda sisi. Sasa William Samoei kitu utafanya, wewe beba virago zako, uende ukae Sugoi na Recho, mimi niende nikae na Mama Ida. Na Raila atakuja nyuma ya tent. Tena bageni, abageni. Aseme mimi nilikuwa najua Ruto atafeli. Tena Raila mimi najua. Sasa kitu mtafanya, wacha Raila akae huko asitoke. Mkitaka tushinde tunyoroshe William Samoei mzuri. Raila asitoke huko, akae huko at the last minute. Ile siku ya kura tukimaliza tu hivi. Unaona Wajaluo wenye jigamba hapa na mawe. Wao wapigange kura.
Siaya.
Siaya, wacha nikuambie ndugu yangu. Mimi I'm a Luo man. I come from Homa Bay. Wacha nikuambie.
Order members, order.
Hawa Wajaluo wetu. Wacha mimi niuze kangumu, niko na kampuni ya kangumu. Wewe uko na nini?
Beba hao watu peleke kwa Kangumu.
Wacha nikuambie kitu moja. Nataka niwaambie kitu moja. Unajua hawa Wajaluo wetu. Unajua Homa Bay na kwenye inaitwa na Migori na Kisumu.
Migori.
Hao tunasimamanga na Raila. Hata ukiangalia wakati wa maandamano, wao Wajaluo nimekosa bila wanaenda maandamano. Si hao wamelala tu. Unajua Siaya ukiangalia hata roundabout peke yake hakuna.
Wameweka nini?
Utaenda kuweka stima kwa nyumba ya nyasi.
Order, order members.
Utaenda kuweka kwa nyumba ya nyasi. Wewe mwenyewe umeweka kwa 3 bedroom, una nyumba. Unaenda kulala kwa V8.
Senator wa Kisumu ako wapi?
Kwa V8. Kwa V8. Ah, ndio unasema bwana, acha nikwambie kitu moja. Wajaluo mimi na wacha niangalie kamera. Unaona Wajaluo wetu? Watu wa Siaya wapigangi kura, wanapiganga Siaya, wanapiganga kura kwa bar. Sasa watu wa bar tutashindana nao kweli?
Orengo.
Watu wa bar tutashindana nao? Mimi nataka niwaambie mwokozi wenu mwenye atawatetea hapa saa hii. Tushikane na Wamunyoro. Tushikane na George Natembeya. Tushikane na Kalonzo. Mimi
Order members.
wacha niwaambie kwa nini support Gachagua.
Najua ni uchungu, order.
Gachagua, wacha niseme, wacha niwaambie Gachagua huyu ndiye anajua wenye watu waliiba kura. Yeye anajua wenye waliiba kura, waliibia Raila. Sasa tunataka akuje atusaidie kuiba kura. Akishatuibia, tulieni ndugu yangu, tulieni members.
Order members, najua ni uchungu, order.
Tulieni. Wacha niwaambie, Wamunyoro atasimama, Wamunyoro atapanga kazi. Wamunyoro ndio captain, Wamunyoro atasimama. Na mimi nataka niwaambie tu for free. Wao watu wache waungane. Sisi pia tuko na muungano wetu. Mimi unajua mimi niko sawa. Unajua mimi natembea akichukua huyo na anko wangu niko sawa. Nilijaribu Raila akashindwa. Raila amejaribu amefeli. Mtoto nataka niulize swali. Mtu arepeat class mara 5, hata mara 6 atapita. Hata hii mara 6 mnaona ameungana na hii. Hii mara 6 ataanguka tena. Ataanguka na William Samoei Ali Kogwen. Hao watu watakuwa wameenda nyumbani. Na unaona wenye watapeleka William Samoei hata sio wakina Kalonzo. Hao wenye wanateseka, wenye wana kazi ndio watawapeleka nyumbani. Na mimi shida yangu niko nayo tu ni William Samoei tu peke yake.
William Samoei akienda nyumbani, wale mimi nitapumua. Na sipoenda natoroka Kenya.
Aenda ama ama saa hii, ama saa hii.
Naenda kukaa Uganda. Na ama. Na ama. Kwa sababu 2027 ni unaona mwenye mnapiga mdomo hapa Ruto tena tena bila break. Wallahi mtateseka hadi nyumba ya mabati itawashinda kulipa. Kwa sababu saa hii William Samoei amemaliza 3 years na bado unahangaika saa hii. Na akimaliza 10 years utakuwa umehangaika ukakaaje? Ule mwenye ako na
Maendeleo Siaya
mimi nataka niambie Raila popote, unaona Nyanza, kila mahali tunataka barabara, hadi kwa mahindi. Hadi kwa mahindi tunataka barabara na stima.
mpaka stima.
Hadi stima iko ndani ya maji. Kama atafanya hivyo, aende na huyo Ruto wake.
Siasa wote hadi huo Ruto, mimi sijaiona mwanasiasa ako na ukabila. Mwenye ako na ukabila ni Gachagua peke yake. Hao wengine waking'ang'ana kuunganisha majamii zao, kuna mtu mmoja pale ambaye ni odd one out.
Wewe nini respect watu wetu ya.
Kuna mtu mmoja ambaye ni odd one out ambaye ni Gachagua. So mtu kama Gachagua inafaa afungwe na awekwe ndani, kwa sababu ni bad example kwa viongozi na vijana ambao watataka kuwa viongozi in future na kwa wananchi. Nchi hatuwezi peleka ajenda yetu mbele kama kuna ukabila, na ukabila inakujanga na ubinafsi, ile hali ya kujipenda, hiyo ndio inaitwanga na ukabila. Kwa hivyo ukisikia mtu ako na ukabila, kuna ile kujipenda, kwa sababu ukiangalia matamshi ya Gachagua, yeye kila saa tu ni gema gema, murima murima, watu wangu watu wangu. Kwa hivyo Gachagua, wewe bado utakuwa option ya kupeleka Kasongo Kaongo nyumbani. Tunataka mtu yoyote, lakini sio mtu wa mlima. This time hatutaki mtu kutoka mlima na tusaidie kupeleka Kasongo Kaongo nyumbani, kwa sababu tu hii Kenya tumeruliwa na tribe moja kila saa, na mwisho wa mchezo ametupeleka mahali pabaya, mpaka wakatupatia kiongozi wa kutengatenga, kiongozi wa kuweka mikakati, kiongozi ati tumepanga, tumeweka njama, tutawafanyia na vitu mingi, uongo mingi hapo juu. Kwa hivyo Gachagua, sitaki kukuona tena unasimama mbele ya TV kuongelesha wananchi. Hautatutenganisha, wewe ndo tutakutenganisha ama tupotee na wewe.
Jogi nigi ohero ga
Hatuwezi kuwa na kiongozi ambaye ni mkabila kila saa. Ukabila ni kitu mbaya sana na inaonyesha uchoyo pia. Kumaanisha Gachagua akiwa katika uongozi, maendeleo itakuwa inaenda tu pande ya mlima peke yake. Akiona kama wewe hauendani na venye anasema, akikwambia kama upeleki maendeleo mlima, unakuwa impeached. Na tabia kama hizo ndo hatutaki. Na kuna kitu Raila alisema hapo yenye ilikuwa imenifurahisha sana kuhusu ndugu yake Kasongo Kaongo ambaye ni Ruto, ambaye na alisema hivi, Ruto lazima ucompensate wale vijana wenye walikufa, wale majenzi. Hapo Raila anaweza sema hapo hapo ulitoa point ingine ya maana sana, kwa sababu kuna wazazi wanatafuta watoto wao hadi wa leo hawajawahi pata, bado wanalialia, wanaenda kwa polisi, unaambiwa kuja kesho, kuja.